Wananchi wa Buguruni Kisiwani wameshauri kuongezwa kwa idadi ya vijana walinzi shirikishi katika mtaa huo kutokana na kile walichodai kwamba waliopo ni wachache na wamekuwa hawafanyi kazi yao kama wananchi wanavyotarajia. Wakizungumza katika mkutano wa pamoja ulioshirikisha viongozi wa mtaa sambamba na jeshi la polisi, wananchi hao wameeleza umuhimu wa ulinzi shirikishi kuongezewa nguvu, hasa ikizingatiwa kwamba Septemba 15 mtaa huo wa Buguruni Kisiwani ulivamiwa na vijana wa Panya Road.
Wameshika mapanga, wameshika mabisibisi, mimi ndo wameniwekea hapa. Toa simu, nikamwambia mimi simu sina. Muda huo wakati wa ugomvi mimi simu yangu niliificha. Kama mimi simu sina. Ikabidi dada yangu kwa kunitetea mimi na mdogo wangu mwingine ambaye alikuwa ameingia uvungu wa kitanda atoe simu yake. Akatoka yule mwenye panga, akaja mwenye bisibisi. Simu iko wapi? Nikamwambia simu si amechukua yule.
Kabla ya tukio hili la mapanga watu walikuwa wanaibiwa kila siku. Sasa ukienda kuambia shirikishi, watu watakwambia shirikishi wewe, si tulikupo huku, watu wamefanya tukio huku, tumekwenda kule, hatujaona wezi. Sasa idadi ya shirikishi inabidi waongezwe.
Japo askari wapo wanafanya doria, lakini ulinzi shirikishi ungeongezeka, kwa sababu ulinzi shirikishi ni mtu wa kwanza kupeleka taarifa hata kwa askari au kwa mwenyekiti, na sisi wananchi tukifuata. Kama ulinzi shirikishi hamna, au kuwezi kuwa na ulinzi na usalama.
Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Buguruni Kisiwani, licha ya kulishukuru jeshi la polisi kwa namna linavyoonyesha ushirikiano katika masuala ya ulinzi na usalama mtaani hapo, lakini pia ameunga mkono kauli za wananchi katika kutaka kuimarishwa kwa ulinzi shirikishi.
Walivamia nyumba 8, lakini kaya zaidi ya 40 zimeathirika. Lakini tunashukuru jeshi la polisi wamepambana kuhakikisha hawa panyarodi kuwatokomeza. Tunapata taarifa tu vijana hawa wamekimbilia sehemu nyingine huko, lakini baadhi ya vijana ambao walihusika kwenye matukio tumesikia wengine wapo polisi, lakini wengine wapo mochwari. Hawa vijana sio kama watambuliki, wanatambulika na polisi wanakwenda, umeona bwana, eh? Lakini leo hii kumekuwa na shida kwa wazazi, wazazi wamekuwa sio walezi wazuri kwa watoto wao.